Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
7 mwaka 1998 Afrika Mashariki amani ilitoweka ghafla, na hii ni mara baada ya mashambulio ya kigaidi yaliyofanywa kwa wakati mmoja katika nchi ya Tanzania na nchi ya Kenya. Tanzania ikiwa ni jiji la Dar es Salaam, wakati Kenya ikiwa ni jiji la Nairobi, yaliyofanywa kwa wakati mmoja katika balozi za Marekani. Shambulio la Kenya lilipelekea watu 213 kufariki dunia na watu 4500 kujeruhiwa. Wakati huo nchini Tanzania watu 11 wakifariki dunia huku watu 85 wakijeruhiwa. Na katika mashambulio yote mawili raia 12 wa Marekani waliuawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilipelekea amani ya Tanzania kutoweka, amani ya Kenya kutoweka, na Afrika Mashariki kwa ujumla ikaingia katika dimbwi la kuwa na hofu, na ikapelekea nchi hizo kuwa na kampeni ambayo ilifahamika kama vita dhidi ya kuwa na kampeni ya vita vya mataifa dhidi ya ugaidi. Kampeni hiyo ilienda mpaka kupelekea wakati ambao kwa namna moja ama nyingine tuseme kwamba amani ikaonekana. Lakini mwaka 2011 Uganda ilishambuliwa, lakini pia Kenya pia ikashambuliwa, na mara baada ya hapo mpaka wa Somalia na Kenya ukafungwa, na mpaka hivi sasa ni miaka takriban 15 mpaka huo umefungua mpaka huo. Lakini hivi sasa waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya ameghairi kwa kusema kwamba hawatoweza kufungua mpaka huo kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwamba takriban watu 5 wamefariki dunia huku askari 8 pia wakifariki dunia mpakani mwa Somalia na Kenya. Hivyo mpaka huo hautoweza kufunguliwa. Na mpaka huo inawezekana ikiwa ni kigezo au ni njia ya waasi wa Al-Shabaab kupita kuingia nchini Kenya, hivyo machafuko yakarudi tena. Kwa hiyo hawatoruhusu mpaka kufunguliwa mpaka waasi hao wa Al-Shabaab kuondolewa katika mpaka huo. Leo, siku ya leo tunakwenda kujadili suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika Mashariki kunako Kurunzi. Nikukaribishe sana katika Kurunzi ambayo inakujia siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3:30. Jina langu ni Ison Erasto na mgeni wangu ni Hebron Mwakagenda. Tunakwenda kujadili mada. Sasa siku ya leo tunakwenda kuangazia mada inayosema suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika Mashariki. Na kama nilivyokujuza hapo awali, tuko na Hebron Mwakagenda, mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao unatutegea sikio hivi sasa. Nikukaribisha sana kunako Kurunzi, na nikujuze tu kwamba utakuwa na nafasi ya kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu ya hapa studio 0736060706. Tuma ujumbe wako hapo na mambo yatakuwa mazuri kabisa. 0736060706. Tuma ujumbe wako hapo nasi tutakuja kusoma. Hebron, habari mzima?
Salama, salama, salama kabisa.
Habari ya majukumu?
Ah, salama, tunamshukuru Mungu.
Karibu sana, karibu sana kwenye studio za Mlimani TV.
Asante, asante, asante sana.
Habari miongoni mwa habari ya kimataifa ambayo niseme kwamba inasambaa sana hivi sasa ni pamoja na habari ya waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya kutangaza kusitisha kufungua mpaka wake na Somalia, na hii ni mara baada ya watu takriban 5 na askari 8 kupoteza maisha. Pengine hii inamaanisha nini?
Hii inamaanisha kwamba sisi huko Afrika tuna misemo mingi kuhusu jirani, kwamba kwanza huwezi kuchagua jirani.
Okay.
Jirani utamkuta au atakukuta pale unapoishi. Kwa hiyo amani ya jirani ni muhimu sana kwa amani yako wewe, kwa sababu jirani mnapakana. Kwa hiyo wewe unaweza ukajilinda ukafanya nini, lakini kwa kuwa mnapakana na jirani, kwake kukawa kubovu. Kwa hiyo maadui wakatumia upande wake kuingia kwenye eneo lako. Kwa vivyo hivyo katika nchi, ukiangalia hapa Afrika Mashariki utagundua kwamba udhaifu kwa jirani Unaleta udhaifu kwako, hata kama wewe uko imara vipi.
Mm. Mm.
Na kama tunavyoangalia, ukiangalia Somalia, ukiangalia Kongo, ni nchi ambazo kwao kuna udhaifu kwa maana ya usalama wa nchi zao na maeneo makubwa ya nchi zao ambayo yatawaliki. Kwa mfano kwa upande wa Kongo, hiyo inafanya vikundi mbalimbali kuwemo kuchukua utawala katika maeneo tofauti tofauti.
Mm.
Sasa unapo kama nchi haiwezi kujitawala ndani, inaacha mwanya kwa watu wabaya kuingia na kufanya mambo yao, na wakinogewa sana wanaenda na kwa jirani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio matokeo yake hata kwa Somalia, kwamba ni nchi ambayo kwa muda mrefu haina utawala sehemu kubwa ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba sehemu kama hizo vikundi mbalimbali, viwe vya waasi, viwe vikundi vya kigaidi, vinapata kushamiri sana sehemu ambazo hazitawaliki.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa minajili hiyo ni kwamba kama Kenya itaendelea kufunga mpaka wake, tunaweza tusishuhudie na machafuko mengine yoyote na mashambulio ya kigaidi, na kama itafungua mpaka wake inamaanisha tutaendelea kushuhudia machafuko.
Sasa Kenya ni eneo ambalo kwa upande wa Somalia ni eneo ambalo ni tete sana, kwa sababu Kenya wameingiliana sana na Somalia kiasi kwamba kuna Wasomali wa Kenya wengi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumtambua kwamba huyu Msomali Msomali, huyu Msomali Mkenya ni vigumu sana.
Mm.
Kwa mfano ukifika Nairobi, ukienda eneo linaitwa Eastleigh, ile ni eneo ni kama ni Somalia, kwa sababu ni eneo ambalo wanaishi wengi sana, magorofa na magorofa ya Wasomali.
Mm. Kuna watu wengi wa Somalia na utamaduni wa mm.
Sasa kwa hiyo kudhibiti ni vigumu sana, kwa sababu Wasomali ni Wasomali, wanafanana, ni wale wale. Kwa hiyo ili mradi akivuka mpaka, na kama unavyojua mipaka yetu, sehemu tunazolinda ni chache sana ambazo tunazuia.
Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo wangapi wanavuka maeneo ambayo hamna ulinzi? Akishajichanganya ameingia nchini, ni vigumu sana kusema huyu Msomali ni Mkenya au huyu Msomali ni Msomali.
Mm.
Kwa hiyo kwa hali hiyo, kwa upande wa Kenya na Somalia, ni kweli wamefunga mipaka, lakini ukweli ni kwamba wameingiliana mno kiasi kwamba kuna Wakenya ambao ni Wasomali, kuna Wasomali ambao ni Wakenya.
Mm.
Kwa hiyo wanaweza kaita ndugu zao, wakatafutia vibali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni ngumu kidogo, sio hali rahisi. Ndio maana wakati fulani Kenya iliamua kusaidia kuweka amani kwa jirani ili yale madhara ya kule yasije kwake.
Mm.
Naam.
Takriban mpaka umefungwa kwa miaka 15 sasa, na baada ya kufungwa kwa miaka 15, wananchi wa Kenya na wananchi wa Somalia pengine kuna madhara kadhaa ambayo wamekuwa wakiyapata.
Ndio.
Pengine ni madhara gani ambayo?
Madhara ni mengi tu kama nilivyokuambia.
Mm.
Hii mipaka sisi Afrika huwa tunasema ni bandia, kwa sababu utakuta katika mipaka yote, tuache huo mpaka wa Somalia ambako nimeshaeleza kwamba kuna Wasomali wako huku Kenya, kuna Wasomali wako upande wa Somalia, kwa ni ndugu, kwa wanahusiana, wana vivyo hivyo.
Mm. Mm.
Nenda mipaka yetu yote, nenda Tunduma, ni mipaka ambayo ukoo mmoja uko huku, ndugu wengine wako upande huu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanahusiana na wana ndio maana tunasema mipaka hii ni bandia, kwa sababu kukiwa na shughuli za kimila kwa mfano, watu wanatoka huku wanaenda kule.
Mm.
Kukiwa na shughuli huku za kimila, wanakuja wanashughulika.
Ndio, ndio. Mm. Toka tu Zambia wanaingia Tanzania, Tanzania wanaingia Zambia.
Kwa hivyo hivyo na mambo ya kidini wanashirikiana hivyo hivyo. Kwa hiyo mipaka yetu yote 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 iko hivyo kwamba kuna ndugu wako upande huu, kuna watu wengine wako upande huu, au kabila hiyo hiyo iko huku, kabila hiyo hiyo iko huku.
Mm.
Kwa hiyo ni mipaka ya kisiasa zaidi kuliko hali halisi.
Okay. Baada ya 2015, 2011 kumradhi, 2011 mara baada ya Kenya kutia miguu yote miwili kuhakikisha kwamba wanaondoa au majeshi ya kupiga vita majeshi ya Al-Shabaab nchini Somalia, kwa hali fulani hali ilikuja ikatulia.
Lakini kabla ya hapo, huko nyuma, nchi ya Tanzania na nchi za Uganda na nchi nyingine Afrika Mashariki, amani ilikuwa tete sana kutokana na mashambulio haya ya ugaidi, na miongoni mwa sehemu ambayo walikuwa wanapitia ndio hiyo ya Somalia, Al-Shabaab. Pengine tukiona pengine labda Kenya wakifungua mpaka huo, pengine nchi za Afrika Mashariki kama Tanzania na Uganda, amani ikawa tete kama ilivyokuwa miaka hiyo ya 1900.
No, uzuri wake ni kwamba tunapopata matatizo kama nchi ni muda wa kujifunza pia. Kwa hiyo hatuwezi kurudia, ndio maana kama taifa huwa tunaonywa kutokurudia makosa yale yale tuliyokwisha kuyafanya huko nyuma. Kwa hiyo wakati huu tunapopata changamoto, tunapozitatua, zinaporejea tena tunakuwa tayari tumejifunza na tumejua namna ya kukabiliana nayo. Kwa hiyo haya mambo ya ugaidi toka yalivyotokea kama nilivyosema mwaka 98, kuna mambo mengi sana tumejifunza kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo mambo ya ulinzi yameimarika kwenye mipaka, kwenye viwanja vya ndege, sheria zimebadilika za viwanja vya ndege. Kwa hiyo yote haya ni mafunzo ambayo yanatokana na changamoto ambayo mwanadamu au nchi au taifa limepitia. Kwa hiyo naamini kwamba tutakuwa tuko mahali pazuri zaidi kuliko tulivyokuwa hapo mwanzo, kwa sababu tulishajua, tumeshajifunza, tumeshaelimika vya kutosha kujua kama nchi, kujua kwamba hii kitu kinatokanaje, au magaidi wanaanzia wapi, wanafanya nini, shughuli zao ziko sehemu gani, na nani huenda anawafadhili. Kwa hiyo yote hayo nadhani vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinakuwa vinajua na vinajua namna ya kukabiliana nayo.
Okay, waziri wa mambo ya ndani nchini Kenya amesema kwamba mpaka huo hautofunguliwa mpaka ambapo Kenya itahakikisha kwamba wameondoa hao Al-Shabaab. Pengine ni kwa namna gani unadhani Kenya wanaweza kafanya ili kuondoa hao waasi wa Al-Shabaab nchini Somalia?
Somalia ni mahali kama nilivyosema awali, ni mahali ambapo ni pagumu. Ni pagumu kwa sababu nchi, yani vyombo vya utawala vya nchi havitawali nchi nzima. Kwa kuna pande kubwa la nchi ambalo Al-Shabaab wanastawi, wanaendelea na shughuli zao. Serikali haiwezi kuwafikia. Kwa hiyo ni vigumu. Ni kweli jitihada hizo za Kenya ni nzuri na tunaziunga mkono kwamba wasaidie ndugu zao wa Somali waweze kuwarudisha nyuma Al-Shabaab, lakini bado hizo juhudi ni zinahitaji ushirikiano wa mataifa zaidi ya Kenya. Zaidi ya Kenya ili wasaidiane kuyadhibiti hayo majeshi. Kwa sababu katika harakati hizo mnaweza mkarudisha nyuma majeshi hayo na mkaona kumetulia na mkaendelea kusaidiana na Somalia ili iweze kutawala maeneo yake yote. Mipaka yake yote itawale na iweze kudhibiti. Lakini inapokosa kutawala inakuwa shida sana. Au magaidi wanastawi. Na usisahau kwamba Al-Shabaab ni sehemu ya Al-Qaeda ambalo ni kundi kubwa sana la magaidi duniani. Yeah.
Sasa kitu ambacho umeweza kukizungumza ni tofauti kidogo na hali iliyopo kwa hivi sasa, ambapo umezungumza kwamba Kenya inahitaji, yani ni nguvu zaidi ya Kenya ambayo inahitajika ili kuweza kuondoa.
Yes.
Lakini hivi sasa vikosi vya Umoja wa Mataifa ndio vinaondoka nchini Somalia. Pengine Somalia inakuwa katika hali gani hivi sasa?
Kwa sababu kama unavyojua, pamoja na kwamba vile vikosi vilikuwemo kule nchini, bado matukio yalikuwa yanatokea Mogadishu, ambako ndio makao makuu, ambako ndio serikali iliko. Mabomu yalikuwa yanapigwa mahotelini, watu wanakufa, yanapigwa kila mahali, watu wanakufa, raia wanakufa. Kwa hiyo mimi nasikitika kama Umoja wa Mataifa unaondoa majeshi yake pale, sijajua itakuwaje baada ya hapo. Kwa hiyo tuone juhudi za Kenya. Mimi naamini Kenya inatakiwa iwe na ushawishi. Ushawishi wa Kenya uende Umoja wa Afrika, uende kwenye rudi tena UN, Umoja wa Mataifa na mataifa marafiki ambao kwa namna moja au nyingine tunapakana. Na tusisahau Jumuiya ya Afrika Mashariki. Jumuiya ya Afrika Mashariki ni muhimu sana kwa sababu sisi tunaguswa moja kwa moja. Kule ambako Somalia yuko ndio Afrika Mashariki yenyewe iliko.
Na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ndo kwanza unafungua redio yako, kipindi hewani ni Kurunzi, na hapa mada ambayo tunaijadili ni suluhu ya matukio ya kigaidi Afrika Mashariki. Jina langu ni Aison Erasto na mchambuzi wa masuala ya siasa ni Hebron Mwakagenda, ndiye mgeni ambaye niko naye hapa na anachambua vizuri kweli kweli. Nikujuze tu kwamba mara ya kwanza ni kutajia namba ambayo utaweza kutuma ujumbe, lakini hivi sasa nimebadili namba kidogo. Unaweza kutuma ujumbe wako kupitia nambari yetu 0747879372, 0747879372. Tuma ujumbe wako hapo na mambo yataendelea kuwa mazuri kabisa kabisa. Sasa Hebron, tukiendelea, waasi wa M23 wamekuwa ni shughuli nchini Kongo.
Ndio.
Lakini hapo hapo tena tunashuhudia Al-Shabaab tena wanaanza kufanya mauaji nchini Kenya. Hali hii inaiweka wapi ukanda huu wa Afrika Mashariki? Ukanda wa Afrika Mashariki unakuwa katika hali gani?
Hali ya Afrika Mashariki ya kiusalama ni mbaya kwa sababu upande mmoja ndio huo Somalia ni kudhaifu. Upande wa pili ambao ni pande kubwa sana ni Kongo, ambayo ni nchi kubwa sana kwa kieneo, na sehemu kubwa ya nchi zaidi ya nusu haiko chini ya utawala wa serikali ya Kinshasa. Kwa hiyo huku Kongo kuna vikundi vya waasi kama zaidi ya 100. Ukiacha hivi vikundi vinavyojulikana M23 sijui nini na vingine, lakini ndani ya Kongo yenyewe kuna vikundi zaidi ya 100 vya waasi ambavyo vina operate kivyake, vina silaha, vina mambo yao, vingine vinalinda migodi ya wenyewe. Kwa hiyo hali of course zinatofautiana hali ya Kongo, lakini mazingira ni hayo hayo kwamba sehemu kubwa ya nchi haitawaliki. Kwa hiyo kuna watu wamejitawala wanaendelea na mambo yao huko. Na Kongo nadhani Wakongo wamezoea, wanauawa kila wakati na waasi, mara wamevamiwa kwenye mabasi, mara wamevamiwa majumbani na kadhalika. Kwa hiyo nadhani mioyo ya Wakongo ni kama imekufa ganzi kwamba ninaweza nikauawa wakati wowote, kwa sababu sehemu kubwa ya nchi yao haitawaliki. Kwa hiyo M23 nadhani yenyewe ndio imejitawala upande wa Ituri na Kivu. Kivu huko ndio wanatamba kabisa na wanaua, wanafanya madhara kila mahali. Lakini Kongo, kingine ambacho Kongo ni tatizo kubwa kuliko haya tunayojadili kuhusu Somalia ni baadhi ya nchi majirani kuwa na maslahi ya kiuchumi ndani ya Kongo. Na tunaambiwa, tukisoma tunaambiwa kwamba M23 ina nasaba na Rwanda.
Na Uganda
Huku kuna Rwanda, Uganda tena na yenyewe ina maslahi. Wengine wanapigana huko huko wakikutana ndani kwa ndani, wao kwa wao. Kwa hiyo swala la maslahi ya nchi jirani ni kubwa sana Kongo kuliko jambo lingine. Kwa hiyo inaaminika kwamba hata hivyo vikundi hivyo vinatokana na hao wenye maslahi Kongo. Kiacha hizo nchi mbili tulizozitaja, lakini kuna nchi za wakubwa ambao wana migodi na migodi na migodi na mandege yanashuka huko polini kwa polini. Kwa hiyo kuna vikundi vyao vinalinda maslahi na madini yao huko polini.
Kuna wakati Tanzania iliwahi kupeleka jeshi chini ya mwavuli wa UN.
Jeshi na ndio
Na hivi sasa Kongo ni mshirika wa Umoja wa Afrika Mashariki, na kuna jitihada mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kuhakikisha kwamba wanatatua machafuko na mauaji ya waasi yanayoendelea pale nchini Kongo.
ndio ndio.
Pengine kwa namna gani hivi sasa Umoja wa Afrika Mashariki unapaswa kufanya ili kuweza kuondoa sasa mauaji haya ya waasi? Maana kama ni jeshi shaitumwa mara kadhaa na bado yanatumwa na bado machafuko hayaishi. Pengine ni nini kifanyike ili
Mi nadhani Kongo kwa kuwa sasa ni mwanachama wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, tayari ni sehemu yetu na tayari milango yake iko wazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba maadui wanaweza wakaja kwetu kwenye nchi zetu. Wanaweza wakaja Tanzania, wakaenda Rwanda, wakaenda Uganda, wakaenda Kenya kirahisi, kwa sababu tayari huyu ni mwenzetu. Kwa hiyo hatuna budi Hatuna budi kuchukua hatua za makusudi za kuhakikisha tunaikomboa Kongo. Kongo kama ilivyo ikombolewe, mipaka yake ikombolewe ili tuweze kuwa sisi salama. Bila kuikomboa Kongo sisi hatuko salama.
Tutarejea hapo Mwakagenda kwa sababu tangia imejiunga kuna jitihada zimekuwa zikichukuliwa lakini bado haifui dafu. Tutarejea hapo. Na mtazamaji wa Mlimani TV na msikilizaji wa mawimbi ya 106.5 Mlimani Radio Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ikiwa ni saa 3 kasoro dakika 2 hivi sasa, tupate mapumziko mafupi na kisha tukarejea, tutakuja kuendelea hapa ambapo ameishia Hebron Mwakagenda. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea.
Afrika na dunia nzima inapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku ya Alhamis kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV.